Nje ya mpaka, na kama wako nje ya mpaka, na sheria inasema mtu
Haina neno.
Na kijiji chetu wasome kabisa.
atakayejiandikisha yuko ndani ya Yani je, ninataja kitongoji cha Mwamko, kitongoji cha Mtakuja, kitongoji cha Kilimahewa, Maendeleo, Kigoma na Jitegemee.
Ya eneo husika.
Lakini haya masuala mengine, na kama ni shida ya taasisi, wale wanaotoka ndani ya taasisi wale wana mipaka yao. Tukivuka tu sisi wenyewe tunaramba fimbo.
Sasa sikiliza, kwenye mipaka kwenye nani ya uchaguzi yametangazwa yale maeneo ya uchaguzi ya nini maeneo ya.
Tukienda kinyume tunaramba fimbo. Sasa anakujaje kumchagua kiongozi asiyemtambua?
Ah, no. Yaani kuna issue ya mkazi. Umeelewa? Kuna issue ya mkazi.
Nadhani tumesomeka,
Umeelewa?
Sio kura ni siri.
Umeelewa?
Hatujawahi kufanya uchaguzi tukaenda kuweka kampeni kule kikosini.
Umeelewa?
Ni mwiko.
No.
na ndio swali lililokuja kwamba mnaturuhusu sasa mwaka huu tukafanye kampeni kikosini.
Sisi ni wakongwe, ni wazaliwa wa hapa, sasa tunazeekea hapa.
Ndio swali tuliouliza kwamba mnaturuhusu mwaka huu,
Nani mkurugenzi?
Sasa hii hatuwezi
Sasa tukubaliane kitu moja.
kwamba
Tukubaliane kitu
tukaivumilia.
Hebu
kimoja.
mnaturuhusu mwaka huu.
Tukubaliane kitu kimoja.
msikilizeni basi kidogo.
Umenipata? Ama yaliyoandikwa hapo majina yatabandikwa.
Kwa
Umeelewa?
Sawa.
sisi tuache tu maji
Yatabandikwa.
Mheshimiwa, hebu sikiliza basi, wanasaidia nini?
Umeelewa? Majina yaliyoandikishwa kwenye kituo yatabandikwa. Kama sio mkazi wa hilo eneo, mtaweka pingamizi. Na kwenye ile kalenda ile ya nani ya shughuli za uchaguzi, ipo muda wa pingamizi. Nyiwe wekeni pingamizi.
Sasa kwa nini kabla wakati bado tunaliona hili? Kwa nini lisisitishwe?
Kwa sababu ukigundua kwamba ana haki, umeelewa, utakuwa
Huku
Kile nani JKT kiko hapa.
Sisi tumo katika viongozi waliochaguliwa mwaka uliopita.
Bi mkubwa.
Hiki kitongoji hawajasomeka kumchagua mwenyekiti wa kitongoji. Leo wanasomekaje?
Akina nani?
Hao watu wa JKT.
Au watu au wazalendo? Maana sisi tumo katika
Ni JKT kiko hapa.
Bi mkubwa.
viongozi waliochaguliwa mwaka uliopita. Hiki kitongoji hawajasomeka kumchagua mwenyekiti wa kitongoji. Leo wanasomekaje?
Akina nani?
Hao watu wa JKT.
Au watu au wazalendo? Maana sisi ni wenyeji hapa, miaka yote wapo. Yaani wanapotoka hawa wanaingia wengine.
Hawakuwepo bwana 2014.
Hata kama sivyo, ndio maana tumekwambia mama, hata walikuwepo mpaka wali
Walikuwepo. Sawa, kama 2000 mimi
Mna shule sasa.
Wameanzia kwa Kikwete mpaka
Sasa wana mipaka mabadi huko.
nitaka kuzungumza kama walikuwepo, kama hawakuwepo wakati huo.
walikuwepo kuanzia utawala wa Kikwete.
Saa hizi tuna miaka zaidi ya 20 tunachagua, lakini hawajawahi kuchagua hata mara moja. Mwaka huu mlitakiwa mtuonyeshe badiliko kwamba kuna katiba imebadilisha.
Serikali za mitaa isipokuwa serikali kuu la kisheria,
Yaani miaka yote tulioishi hapa hawajawahi kuchagua serikali za mitaa wao.
Na wala hayupo mwenyekiti.
Lakini mwaka huu sasa, kwa sababu mnataka wachague, mlitakiwa muwe na mabadiliko, yani kitini kinachoonyesha kwamba ni haki yao kuchagua katika kitongoji hiki.
taratibu za kiuchaguzi safari zimebadilika, zimeleta taswira hiyo.
Maana tuna vitongoji sita tu vilivyobaki.
Mimi nafikiri kinachogomba
Lakini hata hivyo
Na ukienda kwenye register,
tunaposema GN ndio hawajaelewa yale matangazo
GN tunajua.
Mtendaji wa kata
yake
Unasikia mheshimiwa? GN tunajua.
wanazo mtendaji wa kata.
GN jiwe ni bi mkubwa, sisi tunasema
Kama wanataka kwenda kuiona wanaweza kwenda kuiona.
na
GN tunaamini ipo.
yani hizi
lile tangazo la
Unachokisema
zenyewe
serikali la nini.
tunakuelewa, GN ipo. GN si ndio tafsiri inaonyesha mipaka yote ya eneo, si ndio? Sisi hatuna tatizo na hilo, lakini sisi kama
Kamati ya ulinzi na usalama. Kwa mimi nawapeni ushauri, msimzuie mtu kuandikishwa sababu nao ni kosa.
sawa.
Umeelewa? Unaonao haki, umenipata, ya kuweka pingamizi kama mtu astahili. Wenye kusikiliza hiyo pingamizi wataisikiliza.
Mnakuja hapa, kuna kiongozi yeyote wa ngazi ya kitongoji au za kijiji atakayekuja kambini akasema hayo ni mambo mengine, sisi haya ni maelekezo, tumekuja hapa tunataka tujiorozeshe na siku ya kupiga kura sisi tufanye kweli. Hicho kitu kimewakatisha watu tamaa kwamba sasa kuna watu ambao wanakuja kutuchagulia viongozi ambao mwisho wa siku hatutashirikiana katika shughuli za mambo ya aina mbalimbali na wala hatuna mamlaka juu yao.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.